Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona, tunamwona nani? Tunamwona huyu bidada anaenda kwa jina la Oluchi bwana. Na huwezi amini kwamba siku ya leo bidada aliweza kutimba kwao kuja kumtambulisha nani? Kumtambulisha mpenzi wake bwana. Huyu mpenzi wake anaenda kwa jina la Ajasa bwana. Wakati moja kwa moja tunamwona huyu mshikaji akawa ameshuka zake pale, kama ameweza kulala pale chini bwana. Na hapa alikuwa anampa heshima nani? Anampa heshima huyu mwanamama bwana, ambaye ni mamake na nani? Mamake na Oluchi. Mamake Oluchi akasema, "Eh, mwanangu vipi? Umebadilisha dereva mwingine saizi?" Bidada akasema, "Hapana mama, huyu hapa sio dereva. Huyu hapa ni mpenzi wangu, anaenda kwa jina la Ajasa bwana." Sasa huwezi amini kwamba mwanamama alishangaa kinoma noma. Mshikaji akamsalimia pale mwanamama, lakini mwanamama akasema, "Hapana mwanangu, huu ni utani sasa. Umeshaanza kunitania si ndio? Haiwezekani bwana, unanileteje kituko kama hicho, unaniambia eti ndio mkwe wangu? Yaani mimi niwe na mkwe kalungu yeye hivi mshamba mshamba hivi." Lakini bidada akamwambia, "Mama, ndio mwanaume niliyompenda mimi na tumeweza kuendana mama." Akamwambia, "Mmeendana kivipi? Yule mwanaume wako wa kwanza yuko wapi eh? Mimi nikajua labda utakuja na yule mwanaume wako wa kwanza. Sasa unanileteje kituko kama hichi? Mwanangu, nini kinachoendelea hapa?" Lakini bidada akasema, "Mama, huyu hapa ndio mpenzi wangu bwana, tunapendana kinoma noma." Sasa huwezi amini kwamba mwanamama aligoma kabisa kuweza kumpokea nani? Kumpokea mshikaji bwana. Alikuwa anadai kuwa mshikaji ni kituko bwana. Aise, huwezi amini kwamba mwanamama alikuwa ni wa moto kinoma noma bwana. Alikuwa yuko tayari kuweza kumpokea nani? Kumpokea mshikaji. Lakini mshikaji akasema, "Mama, sisi tunapendana, uone mshikaji kama amembeba pale bidada bwana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji akana muonesha mwanamama hapa kwa vitendo kuwa wenyewe wanapendana hadi sio poa bwana. Sasa akana anataka mpige pale busu bidada. Bidada akasema, "Hebu tulia bwana, mdomo wako unanuka." Sasa ni kwa mshikaji akana anajinusa pale, kweli mdomo wake ulikuwa unanuka hadi sio poa bwana. Sasa ni kwa mwanamama kana shangaa sasa, hey, hichi kweli kituko. Sasa moja kwa moja ni kwa mwanamama akawa ameingia zake ndani bwana. Ni bidada akamwambia, "Mambo gani haya tena jamaa, unaanza kunishikashika na haya sio makubaliano yetu unajua." Lakini mshikaji sasa nitaka nimthibitishie mwanamama kwa sisi tuna mahusiano. Bidada akamwambia, "Lakini hukutakiwa ufanye vile bwana, inatosha tu kuweza kumthibitishia, sio lazima uanze kunipiga si mabusu si nini. Ah, mimi sijapenda hata kidogo." Basi moja kwa moja kwa bidada akamwambia, "Hebu chukua vitu vyako tuweze kufanya tuweze kuingia ndani." Uweze amini kwamba bidada pamoja na huyu mshikaji Ajasa hawana mahusiano hata kidogo bwana. Kwamba bidada ameweza kumchukua mshikaji na moja kwa moja ameweza kumlipa kiasi cha fedha ili aweze kufanya aweze kuja kumtambulisha kwa mama yake. Maana mama yake siku zote amekuwa akimsumbua kuwa aweze kuja na mwanaume hapa nyumbani bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwa bidada ibidi amchukue nani, amchukue mshikaji aweze kumuingiza ndani. Sasa unaambia mshikaji ni mshamba kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alivyoingia humu ndani akawa anashangaa kinoma noma, nyumba ilikuwa ni kubwa na ilikuwa ni nzuri hadi sio poa bwana. Kwa hiyo mshikaji hajaigi kuingia kwenye hii nyumba kabla. Bidada akasema, "Unashangaa nini bwana? Wewe zingatia vile nilivyokuambia. Inabidi ufanyeje? Uweze kumthibitishia mamangu kuwa tunapendana kinoma noma bwana. Na mimi nitakulipa kiasi chako cha fedha nilichokuahidi, sawa eh? Na usirudie tena ule upuuzi wako kwanza kunipiga mimi mabusu." Mshikaji akamwambia, "Ndamthibitishieje sasa kama hutaki nikupige mabusu?" Akasema, "Sio lazima unipige mabusu. Wewe bwege nini? Yaani unipige mimi mabusu wewe kalungu yeye. Maskini maskini wewe unipige mimi busu." Na baada hapo nilikuwa bidada kama mfanyeje? Akawa ameondoka zake bwana. Sasa mshikaji akasema, "Mambo gani haya? Mahusiano gani haya eti hamna mabusu?" Basi moja kwa moja tunamuona bidada hapa na mamake. Sasa huwezi amini kwamba mwana mama aliweza kumuita nani? Aweza kumuita bidada, aweze kumuuliza vizuri kuhusu mshikaji nani, kuhusu mshikaji Ajasa bwana. Sasa huwezi amini kwamba mwana mama yeye hakumpenda kabisa mshikaji. Kwa kana anamwambia mtoto wake aweze kufanya, aweze kubadilisha maamuzi. Lakini bidada alimwambia, "Hapana bwana mama, mimi yule kijana nampenda na ndio niliyetokea kuvutiwa naye, ana tabia nzuri." Ana tabia nzuri, ana tabia nzuri kivipi maskini maskini yule? Yule mpenzi wako Devi yuko wapi? Mimi nijua labda Devi ndio utakayemleta hapa nyumbani. Nashangaa unaniletea kile kituko. Mimi sijampenda hata kidogo yule mwanaume bwana. Hebu fanya maamuzi mengine, badilisha wanaume. Mbona wanaume wako wengi mtoto wangu? Asema, "Hapana mama." "Hapana nini bwana? Mimi kijana sijampenda, nimeshakwambia. Sijampenda hata kidogo bwana." Sasa huwezi amini kwamba mwanamama alikuwa ni wa moto kinoma noma na alidai kuwa bidada aweze kufanya, aweze kubadilisha mawazo, aweze kutafuta kijana ambaye ni smart, sio huyu mshikaji kalungu yeye, mshamba mshamba huyu. Sasa wakati anaendelea kupiga zao pale story, huwezi amini kwamba mshikaji akawa ameweza kutimba pale, akasema, "Ah baby jamani, kipenzi, naona ndaandaa hapa diko." Akana mkumbatia pale bidada. Aisee, huwezi amini kwamba bidada alimsukuma, akamwambia, "Hebu naomba niache bwana. Mambo gani unaanza kunikumbatia kumbatia? Sasa shida iko wapi? Ina maana wewe huoni shida? Nimekwambiaje masuala kwanza kunikumbatia kumbatia? Nimekwambia usinikumbatie bila sababu." Sasa lakini mama alikuwepo. Sasa hata kama mama alikuwepo bwana, sio nikumbatie hivi unavyonikumbatia wewe. Naomba upate kuniacha. Sasa ni kwamba bidada alikuwa hataki kabisa aweze kufanya aweze kukumbatiwa na mshikaji bwana. Unaambia mshikaji anatumia fursa hadi sio poa bwana. Wakati mmoja kwa moja ni kwamba mwanamama kana kuja, mshikaji akana mkumbatia pale bidada. Sasa jamani kipenzi. Naona unaandaa diko mambo fulani hivi. Amazing kinoma noma bwana. Mwanamama akamfika hapa akasema, "Hebu tokeni hapa kudadiki zenu. Mnajifanya mnapendana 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 kivipi hapa? Kudadiki zenu nyie." Sasa huwezi amini kwamba mwanamama alikuwa anaboeka hadi sio poa bwana kumuona mshikaji anamshikashika nani mtoto wake. Basi bwana tunaona kitime fulani hivi cha jioni ni kwamba familia iliweza kukusanyika hapa na moja kwa moja ni kwamba kawa anapiga zao hapa msosi bwana. Sasa huwezi amini kwamba mwanamama akamuuliza mshikaji, akasema, "Wewe umesema jina lako ni nani?" Mshikaji akaniambia, "Mimi mama naitwa Ajasa, naitwa Ajasa jina langu. Au ukitaka niite AJ." Akasema, "AJ, nimekwambia taja jina lako, AJ ndio nini?" Akasema, "Mama naitwa Ajasa." Sasa basi moja kwa moja kwa mwanamama akaendelea kumuuliza, "Una elimu gani wewe hapo ulipo?" Bida akamwambia, "Hapana bwana mama, mbona unamuuliza mtu maswali ya namna hiyo bwana, muda wa msosi." Akasema, "Ah, wewe naongea na huyo mpuuzi, siongei na wewe kudadiki zako wewe." Akasema, "Haya wewe kijana, jibu swali langu. Wewe una elimu gani hapo ulipo na chuo gani ulichosomea?" Lakini bida akasema, "Jamani mama, huyu kijana ni engineer. Yeye ni engineer bwana, amesoma masuala ya uinjinia." Akasema, "Wewe mpuuzi nini? Nimekwambia je maswala kwanza kumjibia jibia maswali. Inabidi aweze kujibu yeye mwenyewe. Mbona unajitia na kelele sana cha kuweza kumjibia?"
Wewe yeye hawezi kuongea. Basi moja kwa moja ilibidi mshikaji aweze kufanyaje? Aweze kumjibu mwanamama bwana, kwa yeye ni engineer bwana, na yeye anajihusisha na mambo ya ufundi ufundi nini, ndio vitu vyake hivyo bwana, ndio vitu alivyosomea. Sasa kama yeye ni engineer, unavaje manguo kishamba kishamba hivyo, utazani mjerajela bwana. Sasa mimi sijapenda hata kidogo. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamwona nani? Tunamwona bidada bwana kama tulia zake, lakini wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mwanamama bwana. Sasa uweze amini kwa mwanamama kaja kuthibitisha kama je bidada huwa analala na nani? Huwa analala na mshikaji. Bidada anaendelea hapa na shughuli zake, uweze amini kwamba kama hisi kama mlangoni kuna mtu. Moja kwa moja ilibidi bidada afanye afungue mlango. Ile kufungua mlango mwanamama kama amezaa moja kwa moja ndani. Bidada akashangaa sana, mama vipi? Nini kinachoendelea hichi jamani? Ina maana unanichunguza wewe? Asa mwanangu, nimekuja kuangalia mnaendeleaje na mkwe. Asa ndio unanichunguza mama, unanisikiliza mlangoni. Asa kwanza mkwe yuko wapi huyo? Asa yuko huko kuoga bwana. Vipi mama, mbona unakuwa unanichunguza hivyo? Kweli una uhakika yupo kuoga? Sasa ndio yupo kuoga mama bwana. Ase basi moja kwa moja kwa mwanamama ilibidi afanyeje? Aweze kuondoka zake bwana, maana ndio nilikuwa bidada alimwambia kuwa mshikaji yupo wapi, yupo kuoga. Lakini baada ya mwanamama kuondoka nilikuwa bidada alikuwa anacheka kinoma noma bwana. Sasa ila mama kweli ni kituko yani. Kwa amekuja kunichungulia mimi ese. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa Jasa kana anaendelea na shughuli zake bwana. Sasa uweze amini kwa mshikaji aliamka mapema na kana fanya fanya usafi hapa. Sasa mwanamama ile kutoka akawa amemuona mshikaji. Mshikaji kama kawaida yake kama amemsalimia nani? Amemsalimia mwanamama bwana. Naambia mshikaji anaheshima kinoma noma bwana. Akamwambia mpuzi, kuna deki unafanya nini hapa? Sasa mama, nipo zangu nafanya usafi. Kuna mtu aliyekwambia ufanye usafi humu ndani wewe unajipendekeza pendekeza? Bwege nini unafikiri mimi nitakupenda tukifanya usafi? Baada hapo nilikuwa mwanamama kama mfanya kama ondoka zake bwana. Sasa unaambia mwanamama ameleta mgomo kabisa kuweza kumpenda nani? Kumpenda mshikaji bwana. Ni kwamba alikuwa anampiga jicho mshikaji hadi sio poa bwana. Mshikaji yeye ajali hata kidogo bwana, kana anaendelea zake na usafi kama kawaida bwana. Sasa basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mwanamama kama amemfuata mshikaji, akamwambia mpuzi, kuna deki zako wewe. Yaani wewe sio type ya mwanangu hata kidogo. Mshikaji akasema lakini mama, sisi tunapendana na mtoto wako bwana. Kwa mtoto wako amenichagua mimi. Amekuchagua kivipi wewe mpuzi, kudadika lungu yeye wewe? Hivi unaona kabisa unamfaa mtoto wangu? Mtoto wangu ana kazi nzuri, ana maisha mazuri. Hamuendani hata kidogo. Akamwambia mama, lakini haya ni mapenzi, sisi tumependana mama. Mapenzi hayachagui mama. Watu wakipendana wanapendana mama. Pesa sio kigezo wala muonekano. Sasa kuna deki zako wewe mpuzi, mimi nataka nikupe ofa sawa? Nataka uweze kuachana na binti yangu. Akasema nini? Akasema nataka uachane na binti yangu. Akasema mama, lakini ni kitu hakiwezekani. Sisi tunapendana. Tunapendana kinoma noma na sio muda tunafunga ndoa mimi na mke wangu bwana. Akasema hey, mnafunga ndoa? Sasa ndio mama tunafunga ndoa. Shida iko wapi mama? Tunapendana. Akasema hey, kuna deki zako wewe, mimi nakupa ofa sawa? Nakupa pesa yote yenye unataka wewe. Nachotaka uweze kuachana na mtoto wangu. Yaani mtoto wangu achana naye bwana. Mtoto wangu yani wewe sio type yake. Akasema mama, ni kitu hakiwezekani. Olulu mimi nampenda. Nampenda mama sana Oluchi. Siwezi nikaachana naye hata kidogo bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja bidada Oluchi bwana. Bidada alipofika tu hapa moja kwa moja ni kwa mshikaji. Akaenda kumkumbatia, akamkamatia ile kisasa. Akasema jamani kipenzi mabuba mwa mwa mwa. Sasa naomba niache. Wewe mwache mtoto kudadeki zako wewe. Unambana bana tu mtoto wangu. Nimekwambia uweze kukaa mbali na binti yangu, lakini mshikaji alielewa hata kidogo bwana. Sasa ni kwamba muda wote tu lenyewe linamganda bidada hadi sio poa bwana. Ni kwamba mwanamama kana anazidi kukereka maana apendi hata kidogo ni kwa mshikaji awe karibu na nani? Awe karibu na mtoto wake. Mshikaji akasema mambo gani haya tena? Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji. Uweze amini kwamba mshikaji ni mpishi mzuri sana bwana. Kaka anaandaa hapa malote lote masinasiko, masokolo kwinyo kama yote bwana. Sasa leo nataka niandae diko moja hivi safi hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kama kuja mwanamama sasa wewe harufu gani unaitoa? Harufu mbaya mbaya. Sasa mbona harufu inanukia vizuri? Nataka niandae diko. Diko wewe mpuzi umeshajimilikisha hili jiko. Akamwambia hapana mama, nataka niandae chakula special. Chakula special kwa ajili ya nani? Unajua kupika? Sasa ndio mama, mimi najua kupika. Na ndio maana nimekwambia nataka niandae chakula special. Sasa hicho chakula utakula mwenyewe, mimi sitakula chakula chako. Mimi naenda kununua zangu chakula niweze kula. Hicho chakula chako sikitaki hata kidogo bwana. Hebu toa haraka haraka au maduda yako, mimi ananitia kichefuchefu. Huyu mwanamume ana visilani hadi sio poa bwana. Sasa kama ondoka zake. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada bwana sasa yuko zake ofisini huko. Na wakati mmoja kwa moja ilibidi afanye aweze kumpigia nani? Aweze kumpigia mshikaji simu bwana. Sasa mshikaji wakati anaendelea na shughuli zake huko moja kwa moja simu yake kama mfanye kama imeweza kuita. Uweze amini kwa mshikaji akasema mabuba baby jamani. Akasema jamani kipenzi, vipi umeshindeje jamani? Akasema mimi nimeshinda vizuri bwana. Hapa nipo zangu jikoni na kuandalia bonge la msosi, yani ukirudi kutoka kazini utaenjoy msosi hadi sio poa bwana. Akasema vipi mama yuko hapa? Akasema mamako yupo zake yuko chumbani amelala zake. Sasa wewe mpuzi nini unaniita baby hapa kumbe mama hayupo? Nikajua mama hayupo na ndio maana nikaa naongea naye kimaaba hapa. Sasa shida iko wapi jamani? Kwa hiyo mamako akiwepo ndio inabidi uweze kuongea na mimi kimaaba. Sasa niongee naye kimaaba kama nani? Kama nani niweze kuongea na wewe? Sasa basi bwana aweze kuisha hivi, fanya haraka haraka uweze kurudi, uweze kuja kula msosi bwana, maana nimekuandalia msosi. Sasa poa bwana, ngoja niweze kumalizia shughuli zangu moja kwa moja. Nakuja wapi? Nakuja kuweza kupata huo msosi. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa anampiga pale bidada mabusu kama yote. Tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mwanamama bwana. Sasa uweze amini kwa mwanamama alichokifanya, akaenda kununua zake mikate pale, hakutaka kabisa kuweza kula msosi wenye ampika mshikaji. Akasema sasa siwezi nikala mimi msosi ule wenye ampika ule mpuzi ule kalungwe maskini maskini ule, nile mimi msosi wake, si bora nile hii mikate. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mshikaji bwana. Sasa uweze amini kwa mshikaji kana anashangaa namuona mama mkwe yupo kula zake nini? Kula zake.
Mikate bwana. Kama amefunua kile chakula chenye amemwandalia mama mkwe, unaambia mama mkwe hakula chakula hata kidogo bwana. Mshikaji ilibidi amfuate akasema, mama mkwe vipi? Shida ni nini jamani? Mbona nimekuandalia chakula kizuri lakini hujala hata kidogo? Akasema mimi siwezi nikala chakula chako wewe kalungu yeye. Nishakwambia mimi nakuchukia kinoma noma na sipendi kitu chochote kutoka kwako. Lakini mshikaji akasema, mama, hii chakula nimepika special kwa ajili yako. Ni chakula fulani hivi cha asili ambacho kila mwenyewe utaenjoy hadi sio poa bwana. Chakula cha asili? Akamwambia ndio, ni chakula cha asili. Ni tambi nimechanganya na samaki. Akasema mpuzi wewe, samaki mimi silagi, lakini chakula nilichopika mimi ni kizuri. Akasema nimekwambia mimi silagi samaki. Kwanza naomba upate kuniacha, ondoka zako hapa mpuzi wewe. Lakini mshikaji akasema mama, lakini mimi nimekosea nini sasa jamani? Nimekwambia usiniite mama. Akasema sawa mama mkwe, lakini ungekula kidogo. Nimekwambia ondoka hapa. Sasa uweze amini kwa mshikaji ilibidi afanye aweze kuondoka. Utakuja upate madonda ya tumbo bure aisee. Baada hapo nilikuwa mshikaji akawa ameondoka zake bwana. Lakini ndio nilikuwa mwanamama akasema mimi siwezi nikala chakula cha mpuzi. Yaani mwanangu, yaani katika vitu vyenye amebugi vyote hichi ni amebugi. Basi bwana tuone kitime fulani hivi tunamuona bidada bwana kama amekuja kuongea na mshikaji, lakini mshikaji kwa mind kinoma noma bwana. Akamwambia mamako anazingua sana. Nimempigia chakula eti hataki kula chakula changu. Sasa hebu usiongee sana bwana. Mbona unaongea sana hivi? Sasa mamako anazingua na mimi nimechoka bwana. Akamwambia hebu tulia bwana. Si nilikuwa bidada alikuwa anafanya anamziba mshikaji mdomo bwana. Maana ndio nilikuwa mshikaji alikuwa anadai kuwa ameweza kuchoshwa na hizi mambo. Maana mamake na bidada anamfokea kinoma noma bwana. Muda wote anamwashia moto hadi sio poa bwana. Kwa mshikaji hii hali ilikuwa imemchosha, akamwambia mimi naondoka zangu. Naondoka. Akasema usiondoke bwana. Kwani uondoke? Na nimekwambia funga mdomo wako bwana. Mama unajua sasa anatuchunguza hapa. Inabidi tuweze kuwa makini bwana. Haya sawa, nitakuongeza kiasi cha fedha sawa. Sasa mamako mdote ni mikelele kelele tu. Akasema haya ingia zako ndani huko. Maana naona umeshaanza kupiga piga makelele hapa. Sasa nilikuwa bidada akawa amemsukuma mshikaji aweze kuingia zake ndani bwana. Huku upande wa pili uweze amini kwa mwana mama njaa inamuuma kinoma noma. Mambo gani? Njaa mbona kama iko serious sana hivi? Yaani mimi nikale chakula cha ule mpuzi bora tu nibaki na njaa. Sasa jamani njaa, lakini njaa inauma jamani. Mle mpuzi kudariki ule njaa inaniuma mimi jamani. Ah we hapana jamani, ngoja tu nikafate chakula. Hata kama mpika ule mpuzi ngoja nikafate tu chakula. Siwezi amini kwa mwana mama akawa amekuja zake huku jikoni bwana, akasema mpuzi mbona chakula kinanukia hivi? Ameweka nini mpuzi huyu? Mshamba mshamba huyu. Ni kwamba mwana mama kama mpakua kile chakula na kama mfanye na kana kipiga bwana. Unaambia mwana mama alianza tu na nyama pale. Apiga ile nyama akukuta chakula ni kitamu kinoma noma. Akasema huyu mpuzi anajua kupika. Ni mshamba mshamba kumbe anajua kupika hivi. Chakula ni kitamu jamani. Jamani, chakula ni kitamu jamani. Sasa mbona sikula mapema hichi chakula? Ningekula mapema ningeenjoy sana huu msosi. Aisee unaambia mwanamama aliupenda huu msosi hadi sio poa bwana. Basi bwana siku iliyofuata uweze amini kwamba mwanamama alimuita nani? Alimuita binti yake na alikuwa anamwambia huyu kijana leo amempikia msosi ameupenda hadi sio poa bwana. Sasa leo umekula msosi mama na umeupenda? Sasa ndio bwana, kumbe huyu mpuzi ni mpishi mmoja mzuri sana. Amenipikia msosi siku ya leo nimeenjoy bwana. Mwambie niandalie msosi mwingine kama huo. Aisee uweze amini kwamba mwanamama kile chakula alikipenda kinoma noma na kana mtaka bidada aweze kufanya, aweze kumwambia mshikaji aweze kufanya, aweze kuandaa chakula kingine bwana. Ni kwamba mwanamama alikuwa anamwambia bidada pia kuwa siku ya kesho inabidi aweze kufanya, aweze kutoka. Kwa hiyo inabidi afanye, aweze kumwambia mshikaji naye aweze kujiandaa ili aweze kutoka wote watatu siku ya kesho bwana. Sasa bidada mwenyewe hadi akana shangaa, leo mama anamzungumzia Ajasa. Hey. Basi moja kwa moja nilikuwa bidada kama amenyuka zake pale na kama mfanye na kama ameondoka zake bwana, kamwacha pale mwanamama. Mwanamama kana basi sasa, ule msosi ulikuwa ni mtamu, nimeshaumisi tayari. Basi bwana siku ya leo ni kwamba bidada pamoja na mamake waliweza kutoka bwana sasa, na moja kwa moja ni kwamba alikuwa anaenda wapi? Wanaenda zao huko shopping, lakini wakiwa njiani uweze amini kwamba gari liliweza kuzima pale bwana sasa. Bidada moja kwa moja ilibidi afanyeje? Aweze kushuka, na alikuwa na mind kinoma noma sana, ni gari hili muda wote tu kuzima zima, muda wote tu linazima zima, hebu niweze kubadilisha tu hili gari aisee. Wakati moja kwa moja kama ameshuka nani, ameshuka naye mshikaji bwana sasa. Akaanza sasa shida ni nini? Sasa mimi sijui bwana, kwamba hili gari limezima tu hapa lilipo. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa amefungua zake kule mbele, akasema magari yenye mnanunua ma used haya. Tunaambia mnunuage magari mapya, yenye mnanunua magari ma used. Ona sana anavyo watesa. Wakati moja kwa moja akawa amekuja watoto wa mbwa bwana aisee, ni kwamba mitaa yenye ilikuwa amesimama ilikuwa ni mitaa ya wauni, akawa ametimba hapo sasa, jamani, chombo hichi hapa leo tunaondoka na hili gari leo. Mshikaji akamwambia hebu tulieni bwana, nyinyi nyie mbona mnasumbua sumbua watu? Sasa tunasumbua watu, mpo kwenye kitaa chetu, kwenye ufalme wetu, bado unaleta zesheni hapa kuna deki wewe. Tunaondoka na hili gari leo hii. Sasa uweze amini kwamba miamba alikuwa anataka ili gari aweze kufanya aweze kuondoka nalo yani. Lakini mshikaji hakuwa tayari kuweza kuliona hilo linaweza kutokea, akamsogeza bidada pembeni. Akamwambia hebu sogea pembeni, ana wamudu. Akasema unatumudu, unatumudu. Akasema nyie na wamudu bwana, Kama ni uni sisi tulishafanya sana bwana, Nyie msiitie nyie ni wauni sana. Unataka tukuzingue dingi, tukuchome chome na madispisi, tukuchane chane na viwembe. Akasema mchane nani? Hivi nyie madogo ndio kunichana mimi eh? Mnichane mimi nyie madogo. Akasema tumuoneshe kazi huyu. Asa akamsukuma pale mshikaji. Asa uweze amini kwamba mshikaji kwanza alivua ndala ase, aliwatembezea kichapo. Unaambia mshikaji sio mzembe mzembe kama Koka, ni mwepesi kama Pepsi bwana. Aliwatembezea kichapo hapa, ni kichapo miamba. Walitoka nduki kinoma noma bwana. Sasa akakamata huyu mmoja akasema sasa wewe utaenda kuwasimulia wenzako huko. Asa ni kwamba alimtembezea kichapo, mbeba pale miguu juu kichwa chini, yani mwamba alivyoachiwa alitoka nduki. Unaambia miamba alijuta siku ya leo hii Hii sehemu aliyoingia bwana. Anasema ni watoto wadogo sana hawa. Sasa uweze amini kwamba mwanamama kana shangaa. Kumbe mkwe wake anazichapa hivi. Sasa mama mkwe sio na wasiwasi bwana. Ni kwamba watoto wadogo kabisa. Ningewatembezea kichapo. Hawajui huko nyuma mimi niko mpiga ndondi, ningewachezea kichapo leo hawa mabwege. Wanabahati sana bwana. Sasa nilikuwa mwanamama anaangalia, hey, huyu ndio mkwe wangu mnayemuitaga kalungu yeye. Ndio nayemuitaga huyu mshamba mshamba, kumbe anazichapa namna hii. Ni kwa mwanamama alimnyoshia mkono mshikaji bwana. Mshikaji kana tengeneza tengeneza zake pale gari, akamwambia apige starter huko. Basi moja kwa moja kwa bidada kama amepiga pale starter na gari likali limewaka. Sasa naambia mwanamama yani anamuogopa hadi mshikaji. Mshikaji kama mko, hebu ingia zako kwenye gari. Nyewe wapuuzi, mkiniona mimi muweze kuwa na heshima. Na baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji kama ameingia zake kwenye ndinga na kama ameondoka zake bwana. Basi bwana tunaona ni kitime fulani cha jioni, sasa uweze amini kwa mwanamama akawa anapiga zake pale msosi bwana. Ile kupiga msosi naambia msosi ulikuwa ni mtamu. Akasema mkwe, msosi ni mtamu. Msosi wa leo ni mtamu kinoma noma bwana. Sasa yani toka nimekula chakula chako siku ile ya kwanza nimekipenda kinoma noma bwana. Hivi vitu ndio vitu ninavyovihitaji mimi. Hey, bidada kana shangaa jamani. Mama leo nasifia msosi akasema msosi ni mtamu. Hebu kula. Kula mwanangu, huyu mwanaume amekamilika kwenye idara zote. Kwenye mapigano, kwenye masuala ya mapishi, na ndio mwanaume mwenye nilikuwa namtaka mimi huyu mwanangu bwana. Ni kwamba limshikaji huku lina fly, linapewa masifa kama yote. Na uweze amini kwamba bidada hichi kitendo alikuwa hajakipenda hata kidogo bwana. Maana ndio ni kwamba mwanamama ameshampenda nani? Ameshampenda mshikaji, na bidada alichokuwa anataka ni kwamba mwanamama asiweze kumpenda nani, asiweze kumpenda mshikaji bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba kama bahati tu ni kwamba mwanamama akawa ametokea kumpenda mshikaji na kana anamsifia kinoma noma bwana. Mshikaji akasema mama usiwe na wasiwasi, mimi nitakuwa nakupikia misosi na utakuwa una enjoy. Akasema kweli? Aisee mkwe, misosi yako ni mitamu kinoma noma bwana. Na mimi niko tayari kuweza kuachia mtoto wangu uweze kuishi naye bwana. Saizi hapa moyo wangu uko free kabisa, uko mweupe. Niko tayari kabisa kukuruhusu uweze kufanya uweze kumuoa mtoto wangu bwana. Kwa hii misosi na kwa hayo mapigano. Tena leo umenikosha kinoma noma ulivyowatembezea kichapo wale wapuzi wale. Akasema mama tena wala bahati. Bidada kana shangaa, yani bidada elewe anashangaa tu ni kwamba mamake pamoja na mshikaji wamekuwa ni marafiki kinoma noma, wakati walikuwa ni maadui hadi sio poa bwana. Sasa na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona mwanamama hapa kama tulia zake, wakati moja kwa moja kama kuja nani amekuja bidada bwana. Sasa na mwanamama akasema mwanangu, unajua nilichokuitia hapa ni nini? Akasema mimi sijui ulichoniitia ni nini bwana. Inaonekana una furaha sana. Akasema ndio mwanangu nina furaha. Ninachotaka kukuambia ni kwamba sio muda mrefu bwana, inabidi wewe ufunge ndoa na nani, na huyo mshikaji Ajasa bwana. Na bidada akashangaa akasema mama, nifunge ndoa na Ajasa kivipi? Akasema ndio mwanangu, hapa tayari nipo kuandaa maandalizi bwana. Sio muda mrefu ni kwamba utaweza kufunga ndoa na huyo Ajasa. Kwa kinachotakiwa uweze kufanya uweze kujiandaa. Ni kwamba mimi tayari huyu nimeshampitisha, wala hata usihangaike kumtafuta mwanaume mwingine. Mimi mkwe tayari nimeshampata hapa. Tena naomba mjiandae, kesho tunaenda wapi? Tunaenda kanisani bwana, wote pamoja na nani, pamoja na mume wako. Basi moja kwa moja kwa bidada akameinuka zake pale na kama ameondoka. Akasema mambo ndio hayo bwana. Mimi mkwe nimeshapata na natamba naye. Kwanza advertise mkwe anajua kupiga kung fu. Basi bwana tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada bwana sasa. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba mamake. Sasa mwanangu, nimekuja kumwangalia mkwe sijamuona, yuko wapi? Sasa mkwe yupo mama. Sasa yuko wapi bwana? Wakati moja kwa moja mshikaji ndiye anaingia. Sasa mkwe vipi, ulikuwa wapi? Mbona naona kama nyinyi mnalala vyumba tofauti na mpo na kwenye mahusiano. Nini kinachoendelea kati yenu hapa? Sasa mama, lakini sisi bado hatujaoana, kwa hatuwezi tukalala chumba kimoja. Mpaka tuoane tutakuwa tunalala chumba kimoja. Sasa mwanangu, acha ubanizi huo. Huko kumbania mwenzako sasa huko. Inabidi uweze kumwachia mwenzako nafasi ili aweze kukutafuna, Si unakuna mbania bania, mshikaji ndiye anatikisha na kichwa. Mama kweli ananibania bania huyu. Aisee, huwezi amini kwamba mwanamama alichokuwa anakitaka hapa ni kwamba bidada aweze kufanyaje? Aweze kumwacha mshikaji aweze kufanya, aweze kumtafuna kitumbua bwana. Lakini bidada hakuwa tayari kuweza kumruhusu mshikaji aweze kumtafuna kwa sababu gani? Anajua kabisa kuwa wapo kwenye mahusiano bwana. Lakini mwanamama aliendelea kukazia kinoma noma na kana anamtaka bidada aweze kumwachia mshikaji nafasi ili aweze kumtafuna bwana. Sasa na mwanamama akana anasema mimi hapa umri umeenda, nachotaka wajukuu. Nataka wajukuu mimi hapa. Kwa hiyo nachotaka mwanangu uweze kumwachia mwenzako saizi nafasi aweze kukutafuna hapo na mwisho siku upate mimba na nipate wajukuu mimi hapa. Sasa ni kwa bidada kana kata sema haiwezekani. Haiwezekani kivipi? Nyie sio muda mnaenda kuoana. Kwa swala la kunjunjana ni swala la muhimu mwanangu, inabidi muweze kunjunjana. Na baada hapo moja kwa moja kwa mwanamume kama ondoka zake bwana. Tunaona siku nyingine hapa tunamuona mshikaji akana pia zake hapa viapo bwana, anajiweka fresh hadi sio poa bwana. Mwanamume anafika hapa anakuta mshikaji yuko zake anapiga push up hadi sio poa bwana. Sasa ni kwa mwanamume kana fly sasa, kidume hicho. Ajasa. Hai mshikaji kainuka sasa, mama vipi? Habari za asubuhi mama. Anasema safi kabisa. Mbona umetulia zako huko wakati mwenzako anakuita kule juu? Sasa ananiita, akamwambia ndiye anakuita. Anasema mbona sijasikia sasa? Nenda kule juu anakuita mwenzako bwana. Mnajua kabisa huu ni muda wa kwenda kutafuta watoto. Sasa mama mimi sijajua kama ananiita. Hebu ngoja kwanza niende kamsikilize. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa ametoka pale kwenda kumsikiliza nani? Kumsikiliza bidada Oluchi. Mwanamama ndiye anafurahi anasema Mkwe huyo, mkwe wangu ana mbavu. Moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona bidada huku akawa ametulia zake anaendelea na kazi. Wakati moja kwa moja nilikuwa mlango ukawa umeweza kugongwa. Bidada akamwambia pita. Moja kwa moja kama ameingia nani? Ameingia mshikaji. Bidada akashangaa, wewe vipi? Umefuata nini chumbani kwangu? Mshikaji akamwambia mbona umeniita? Sasa nimekuita. Sasa ndio mama ameniambia umeniita. Sasa wewe mimi sijakuita. Sasa mama mbona ameniambia umeniita? Sasa nimekwambia mimi sijakuita bwana. Nimekuita mimi saa ngapi? Mshikaji anashangaa. Sasa mama ameniambia Oluchi anakuita kule juu. Sasa mimi nimekwambia sijakuita bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja mwanamama. Aisee huwezi amini kwa mwanamama akachomoa pale funguo. Sasa leo hii nataka mtoto humu ndani. Akawa amefunga mlango kwa nje. Aisee huwezi amini kwa mwanamama kama amewafungia mshikaji pamoja na nani? Pamoja na bidada. Bidada anashangaa nini kinaendelea hichi? Sasa nimwambia leo hii nataka mtoto humu, lazima mjunjane, mtake msitake. Bidada akasema jamani mama, lakini sifungue mlango. Sasa nifungue mlango wa nini? Siwezi nikafungua mlango hadi kesho asubuhi ndio nakuja nifungue mlango. Najua mtakuwa mmenjunjana. Bidada alikasirika kinoma noma. Sasa mambo gani haya jamani, hebu fungua mlango. Nikwambia sifungui mlango mpaka mjunjane. Wewe mtu gani wewe unambania bania mwenzako? Mshikaji akamshika bidada akamwambia nini na unanishikashika? Akamwambia nataka niende chooni. Akamwambia ni mpuzi nini wewe? Si uende chooni huko. Choo hujakiona hicho. Hebu nenda kule chooni bwana. Sasa chooni ni wapi? Akasema huko nenda chooni. Alisema moja kwa moja ni kwamba mshikaji kama ameenda zake chooni bwana. Lakini baada ya muda alikuwa bidada akawa anasikia vitu huko vinashushwa hadi sio poa. Akasema wewe kudareki we Ajasa. Nini unachokifanya huko kudareki zako wewe? Hebu funga mlango. Aisee huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa anachia vitu, si alikuwa amekula manini. Yani ni mavyakula yako hayo ya vijijini haya. Ona sasa unavyotupa shida wengine huko yani. Ni kwamba harufu ilikuwa imetapakaa chumba kizima, mshikaji anachia vitu huko hadi sio poa bwana. Basi bwana, baada ya muda ni kwamba bidada akawa anamsubiri mshikaji bwana. Ni kwamba mshikaji ndio linatoka saizi, toka lingie wapi? Lingie chooni kule. Toka umeingia muda wote ule ndio unatoka saizi eh? Si unajua tena tumbo lilikuwa linanisumbua. Mama umesafisha huko chooni? Akamwambia ndio nimesafisha bwana. Hebu niache mimi nilale. Moja kwa moja kwa mshikaji kama amepanda kitandani bila kumvuta akasema wewe kudadeki zako. Kuna kulala hapa. Sasa unaona mama kule amefunga mlango. Asema amefunga mlango kwa ndio ulale kwenye kitanda changu. Hichi kitanda nalalia mimi peke yangu bwana. Wewe hakuna kulala hapa. Hebu chukua zako hilo shuka uweze kulala wapi? Uweze kulala hapo chini. Sasa ni kwa mshikaji alikuwa ana noma bwana. Ibidi afanye aweze kumsikiliza bidada bwana. Kama amechukua zake pale shuka akawa amelala zake pale chini bwana. Na basi ni kitime fulani hivi cha asubuhi bidada hapa kana amka zake yani sasa amechoka hadi sio poa bwana. Mwanamama kama amefika sasa mwanangu he he he. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mshikaji. Sasa mama vipi? Sasa mwanangu vipi naye? Hebu amka twende kanisani. Sasa mama lakini mimi nimechoka bwana. Sasa nimekwambia amka twende kanisani. Najua usiku mzima mmeichapa bwana. Muda wa kwenda kanisani inabidi tuweze kwenda kanisani bwana. Moja kwa moja kwa mwanamama akawa anaondoka zake bwana. Lakini bidada ndio hivi ilibidi naye aweze kuamka pale ili aweze kufanya aweze kwenda kanisani, maana ndio hivyo ni kwa mwanamama alikuwa anataka aweze kufanya aweze kwenda kanisani. Na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada ukaribu kwa unaendelea kuwa mkubwa siku hadi siku bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwa mwanamama kana asifia bwana. Sasa jamani mnaonekana vizuri, mmependeza hadi sio poa bwana. Mnaendana kabisa. Ni asini kwa mshikaji alikuwa na fly kinoma noma bwana. Sasa na mwanamama moja kwa moja kainuka. Leo ni kwamba alikuwa anatoka zao. Na uweze amini kwamba siku hadi siku mshikaji pamoja na bidada wakawa wamesahau kabisa kuwa hapo kwenye nini, hapo kwenye game bwana. Sasa ni kwamba akawa anapendana mazima bwana. Sasa ni kwamba mwanamama tu akawa anashangaa hapa. Na uweze amini kwamba siku ya leo bidada akawa anaamka zake hapa anashangaa mshikaji amekuja na nini? Amekuja na breakfast ya nguvu yani. Kwa mshikaji anamjali bidada hadi sio poa bwana. Akamwambia Jasa, mbona unanijali hivyo? Akasema hilo ni jukumu langu kuweza kukujali wewe, usio na wasiwasi eh. Chochote utachokuwa unakitaka mimi nitakupatia, lazima nikufanyie bwana. Sasa ni kwa bidada akawa anajikuta anaendelea kumpenda mshikaji vibaya mno bwana, maana mshikaji ana care hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya mwezi mmoja kuweza kupita tunamwona nani? Tunamwona bidada siku ya leo hii. Ilikuwa ni siku yake special kinoma noma, ilikuwa ni siku ya kuweza kuvishwa pete na nani? Na mshikaji bwana. Sasa uweze amini kwa bidada aliona moja kwa moja aweze kuwa na mahusiano nani? Na mshikaji bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba kama amejikuta ameweza kumpenda mshikaji hadi sio poa bwana. Na wakati mmoja kwa moja kwa mshikaji naye kama ameweza kufika pale na bidada akawa anawatambulisha marafiki zake kuwa yule pale ndio mume wake mtarajiwa bwana. Lakini huyu bidada akawa anashangaa sasa, jamani, mbona huyu kaka mbona tazani namjua mimi huyu? Huyu kaka ni tajiri. Sasa wewe tajiri gani bwana? Unafikiri hatujui kuwa huyu ni kalungu yeye? Kwa sababu utoka huko na wewe. Kwani uongo huyo ni kalungu yeye bwana ase. Lakini moja kwa moja kwa bidada akawa amevuta zake simu hapa. Na huyu bidada alikuwa anakumbuka kuwa huyu mshikaji ameshaimuona sehemu. Kana angalia picha kwenye simu yake, anakaa anamwangalia mshikaji bwana, kana shangaa, mbona ni yeye? Sasa ilibidi aweze kumuonesha bidada Oluchi. Akamwambia si huyu hapa, anakwambia huyu ni tajiri mkubwa sana hapa nchini. Unasema sio yeye. Bidada mwenyewe kuangalia sasa kweli ni yeye. Sasa bidada kana shangaa kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba ilibidi wafanyeje? Waweze kumuuliza mshikaji. Na maana yeye ni tajiri. Aisee ni kwamba mshikaji leo hii aligundulika bwana kwa yeye ni tajiri mkubwa sana hapa jijini Lagos bwana. Mwanamume mwenyewe akabaki anashangaa, ina maana huyu mkwe wake ni tajiri kinoma noma. Nijua tu kwa ni wewe tajiri bwana. Sasa leo nimefurahi kinoma noma kuweza kukutana na tajiri mkubwa sana hapa jijini Lagos bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji ni tajiri mkubwa sana hapa jijini, lakini moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa anaficha bwana, ili mtu yote asiweze kujua kwa yeye ni tajiri, ili aweze kufanya aweze kupata mwanamke anayempenda kwa dhati bwana. Sasa kwa bidada alikuwa anamchukulia mshikaji kalungu yeye, mwanamama pia alikuwa anamchukulia mshikaji kalungu yeye. Kumbe mshikaji ni tajiri mmoja mkubwa sana hapa jijini bwana, na ana pesa mbaya mbovu. Basi moja kwa moja ni kwa mshikaji aliweza kuwaeleza kila kitu kwa yeye nia yake ilikuwa ni kuweza kupata mwanamke ambaye ni sahihi bwana. Sasa na anafurahi kinoma noma kuweza kumpata nani? Kumpata bidada Oluchi bwana. Sasa uweze amini kwamba kana anapiga zao pale chairs, na ilikuwa ni furaha kinoma noma kwenye hii familia bwana. Yaani mshikaji pamoja na bidada mambo alikuwa ni super hadi sio poa bwana. Sasa na uweze amini kwamba muda ulipofika bidada kuweza Kuvishwa pete, aliweza kuvishwa pete na mshikaji, na mshikaji alimpa ahadi kede kede nani bidada bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada walikuja kuoana na Mungu alikuja kwa bless, wakaja kuwa na watoto mchere. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.